Asiyekufa. Ukiwa na kitu chochote kile ambacho unaamini hicho ndicho, basi ni kile kisichoondoka na kisichokufa, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinachostahili kutegemewa zaidi kulikoni kitu kingine chochote kile. Lakini pia akasema, qul ma as'alukum alayhi min ajrin illa man shaa an yattakhidha ila rabbihi sabila. Asema sikuombeni chochote juu ya hii Qur'ani, isipokuwa ninachokitaka kwenu ni yule atakayekuwa tayari ashike njia ya kuelekea kwa Mola wake. Ni maneno ukiangalia ya kawaida sana, lakini ni maneno mazito. Sikuombeni chochote. Hivi kweli unaamini kwa kuitumia Qur'ani ukipewa utatoshelezwa? Asema kama ingelikuwa hii Qur'ani ina haki ya mimi kukuombeni, basi ningekuombeni, lakini kwa sababu Qur'ani iko zaidi ya nyinyi kunitunza, sina haja ya nyinyi kunitunza, kwa sababu thamani ya Qur'ani hakuna mtu anayeweza kulipa ila yule mwenye Qur'ani. Kwa hivyo mimi jukumu langu ni kukufikishieni, atakayekuwa tayari aishike njia ya kwenda kwa Mola wake. Malipo yangu atanilipa Mungu aliyeileta Qur'ani na kunikabidhi kazi hii ya tablighi. Kwa hivyo Qur'ani si kitu cha kawaida, ndio maana nilisema angalau basi tupate hata 30,000. Sallu ala nabi. Haya, Shekhe, nikuombe uje au nikuache? Lakini mimi najua uko kwenye mazoezi, uko kwenye mazoezi. Fanya tafadhali mashkuru maajura, maana watu wa Shinyanga tuko huko wananiambia bwana, bado kalala ukishaamka. Naambia.